Kwanza nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa ujenzi unaoendelea kwenye jimbo langu kilomita 20. Tunashukuru sana kwa sababu mkandarasi yuko site. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, nimejaribu kusikiliza Naibu Spika wachangiaji toka jana. Kwa kweli kuna tatizo, na mimi ni mbunge wa awamu ya tatu. Sheria hii ya Road Fund tulikuwemo mwaka 2019 ya ulinzi wa zile pesa za Road Fund. Sasa mara nyingi huwa tukisema tunaonekana kama hatueleweki, kwamba yalikuwa ni mawazo mazuri sana, watu walifanya research na sisi wengine wenye elimu za kawaida tukaungana na mawazo tukaweka ile sheria ya kulinda pesa zetu. Sasa nataka kujiuliza, ikiwa mimi sijatoka bungeni toka mwaka 2019, nimetoka tu kipindi cha uchaguzi 20 na cha juzi, ni lini bunge lilikaa likabadilisha hii sheria ya Road Fund? Kama kweli huu muhimili tunauheshimu, tulitunga wenyewe, tunaweza kubadilisha wenyewe. Ni nani ameingilia mamlaka ya kwenda kutoa mfuko wa Road Fund, kutoka kupeleka pesa? Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunatoka vijijini na nataka niwape story moja. Samahani sana mdogo wangu Makonda, na message hapa mheshimiwa nitakufuatia. Jana kuna gari imepasua matairi pale kwenye mlima Saranda pale. Mtu mmoja nadhani ni fansi wangu akanitumia message ile gari ilivyo na matairi yake Michelin yalivyopasuka, halafu akaniambia nyinyi wabunge, yani sisi tunahangaika na mashimo, nyie mnatuletea Rio Ferdinand ndo nani? Nataka kujiuliza hivi vitu ndugu zangu. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, hebu ondoka hapa, nenda Mwanza uone hii barabara. Ukitoka tu hapa kwenda kupata kwao waziri mkuu, ukisalimika kupasua tairi una bahati. Ondoka Singida, nenda Arusha. Ondoka Arusha, nenda Tanga. Ondoka Dodoma, nenda Morogoro. Ondoka Dodoma, nenda Mbeya, nenda Songea. Ndugu zangu, kama tulikaa wenyewe humu ndani tukapitisha bilioni 956 mpaka leo tunaenda kumaliza mwaka mmepeleka bilioni 212 na hela mmeshakusanya zote. Sasa tuzungumze nini sisi wabunge? Tuzungumze nini? Na nimuombe Mheshimiwa Rais kama anatusikiliza apange ziara ya kupita kwa mguu, pengine labda wanampitisha kwenye ndege haoni huku chini. Mimi ningekuwa naweza kuwakonvinsi wabunge tunge cancel mipango yote ya mwaka huu, tukarabati kwanza hizi barabara. Mimi nimekuwa dereva wa waheshimiwa wabunge miaka 6, naendesha basi kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam wakati huo wa rough road. Sasa hivi kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ni sawa na rough road.